Gigy hana dogo kwa sababu Gigy akialikwa anaitika. Naye akialika watu wanaitika. Ndio kama unaona mastaa wakubwa wapo ndani. Kuna mastaa wakubwa wengi, kuna 5 star star wapo kibao, ndio kama hivi. Gigy ni mtu wa watu. Ukiona mtu mwenye haelewani na Gigy ana matatizo yake binafsi, lakini Gigy ni mtu wa watu. Hana timu. Siku zote Gigy hana timu. Gigy ni mtu wa watu. Yes.
Okay, na ukiwa kama mzee wa vikao, mambo yote muhimu unayajua. Gigy kwa upande wako unamuonaje kwanza katika
Leo kapendeza, alafu no, leo ana hela, alafu isitoshe ndo kama hivi mazingira mazuri. I hope tutaenjoy. Hebu check, hebu ona hivi vitu, ona hivi vitu. Unaona? Moeti hizo zinafunguliwa. Kwa hiyo yuko vizuri. Acha tupate kwa sababu bado sijatupia vyombo, ndio maana unaona sijachangamka. Acha nitupie vyombo. Alafu baadaye tena tufanye nini? Twende hewani.
Mambo mengi.
Haujala bado.
Okay, mambo mengi yamekuwa yakimzingua hapa juzi kati kutokana na ugomvi wa kutoelewana na mzazi mwenzake. Ukiwa kama mtu wake wa karibu, unalipi katika hili wewe? Maana
Kwenye masuala ya ugomvi kwa baba na mama au mtu na mpenzi wake, huwa mimi siingiliagi hivyo vitu. Hivyo vitu ni yani viko deep sana, ni vitu yani viko very sensitive sana. Siingiliagi hayo masuala. Mahusiano mimi siingiliagi kabisa. Unanielewa? Kwa sababu utajua hivyo. Kwa hiyo niulize maswali yanayohusiana na hapa, lakini mahusiano usiniingize kabisa.
Okay,
Kwa sababu mahusiano yana changamoto sana.
bosi Irene, ile video ambayo uliiposti bwana Aristote umetushtua kidogo. Hebu tupe katika hili.
Ipi hiyo? Ile aliolewa.
Ile ni ndoa.
Wewe umeonaje?
Watu wanasema kama ni mchongo si movie. Wewe unalipi katika hili?
No, sio ndoa. Ile sio ndoa. Labda niwape, yani niliweke wazi, ile sio ndoa. Kuna project fulani anafanya ndio kama vile zile clip, lakini sio ndoa. Ndoa Irene haitakiwi kuwa vile. Irene akisema afunge ndoa, mji lazima usimame, dunia lazima ijue kama Irene kafanya nini, kafunga ndoa. Anaga jambo dogo. Wewe umeona yeye mwenyewe alikuwa serious, hakuwa serious. Kwa hiyo ile sio ndoa, ni mapicha picha tu yale. Kwa hiyo calm down, yani mrelax. Ila ndoa inakuja. Ndoa inakuja kwa sababu boyfriend wake ameniambia kabisa kama ndoa inakuja. Soon mtatangaziwa. Lakini ile ya juzi jana mapicha picha yale, ile sio ndoa. Hope mmenielewa.
Ile ni madrama Aristote. Leo unatuambia ile ni madrama. Wakati tumeona kabisa.
Sio madrama, nimesema kuna tofauti ya madrama na mapicha picha. Unaelewa? Yale ni mapicha picha.
Okay. Gigy Money ni moja kati ya msichana ambaye mara zote huwaga hakaki na kitu moyoni. Yaani kama kuna kitu kinamkera yeye mara zote anakiongea, iwe kwa masiara ama kwa serious. Katika hili labda pengine unazungumza nini labda juu yake?
Huyo ndio Gigy. Huwezi kumbadilisha. Gigy hataki kukaa na kitu kinyongo. Kwa hiyo Gigy ukimboa lazima akupeleke hewani. Kwa hiyo ukimboa Instagram unamalizana na Instagram. Ukimboa nje ya Instagram unamalizana. Kwa hiyo Gigy anaga kinyongo. Gigy ni mtu wa watu. Yaani Gigy yuko real, hafeki maisha. Gigy hafeki, yuko real. Na wote mnajua kabisa kama Gigy yuko real. Na nachompendea hicho. Gigy ingekuwa na fake usingeniona hapa mimi Aristote.
Bwana Aristote, ukaribu wa Mwijaku na Baba Levo, wewe unauzungumziaje?
Kuhusu vipi?
Unauonaje ukaribu wao umekuwa?
Hawana tofauti yoyote. Mwijaku, Baba Levo, Baba Levo Aristote, Mwijaku Aristote. Sisi ni family. Sisi ni family, tunatafuta hela. Tukikutana tuna enjoy, tunakula pamoja, tunafanya mambo mengi. Tukisha kuwepo Instagram hivyo tunawavuruga tu, lakini sisi ni family.
Leta tofali, leta simenti, fundi kapunguza misumari, sio stress tena. Kupitia Hamidu City Park, miliki nyumba iliyokamilika katika hali ya ubora. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba uliopo Kigamboni Mikwambe, wenye nyumba zaidi ya 2000 na nyumba zilizokamilika ni 130. Timiza ndoto yako kwa kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park zilizozungukwa na huduma zote muhimu za kijamii kama nyumba za ibada, vituo vya usalama, fire stations and police stations, shopping malls, viwanja vya michezo na sehemu za kupumzikia. Malipo ya nyumba ndani ya Hamidu City Park yamerahisishwa. Mteja anaweza kulipa pesa taslim, malipo ya awamu au kupitia mkopo wa bank. Nyumba zote ni salama, kwani zimepatiwa bima ya First Assurance kwa usalama wa mali dhidi ya majanga ya moto au uharibifu wa mali. Diaspora pia wamepatiwa package maalum. Nyumba ziko Kigamboni Mikwambe jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 580 000.